Oh yeah. Here we go. Picha linaanzia huko barani Asia, sehemu za Bangladeshi, ambapo unakutana na kikundi cha Chakra ambacho ni kikundi chenye uhusiano wa karibu sana na pepo wa majini kwa jina la Ifriti. Kazi kubwa ambayo Chakra hufanya ni kufanya uzao bwana mkubwa Ifriti kuongezeka maradufu duniani. Kazi yao ni kuteka wanawake na kisha kufanya tambiko la kumuita Ifriti, ambaye hufanya mapenzi na wanawake yao na kuwapatia mimba. Katika kuzuia huu mpango, tunakutana na Profesa Kasimu Ali, mzee baba ambaye amejitoa mwanga kuongoza kundi la watu wanaozunguka na kutafuta wanawake waliopewa mimba na Ifriti. Huyu dingi hukaa na wanawake yao kwa muda wa mwezi mmoja mpaka pale ambapo wanakuja kujifungua, na kisha kuwachukua watoto wao wachanga na kuwaua, afu baadaye anakuja kuviweka vichwa vyao kwenye chupa. Njia hizo ambazo Profesa Kasimu alikuwa akizitumia zilikuwa ni za kinyama sana, hivyo watu wengi wakawa wanazipinga, wanasema kwamba kitu ambacho anakifanya sio kitu kizuri, abadilishe namna nyingine ya kufanya, lakini sio hapo. Hivyo kundi hilo la kutafuta wanawake wajawazito wa Ifriti lilivunjwa, huku Lusana akiwa ni binti wa mmoja wa wanawake ambaye alitoroka kutoka kwa Profesa Kasimu Ali mara baada ya kuwekwa kizuizini, ni kwa sababu alihusika kwenye tambiko la kumuita Ifriti. Picha linaanza pale ambapo anakutana na Anabu, dogo janja ambaye ana biashara yake ya kuchapisha vitabu na familia yake imepanga ndoa yake na pisikali moja ambayo ni nesi kwa jina la Pial. Wakiwa njiani wanarudi nyumbani, gari ambalo yupo Anabu na familia yake linapata ajali mara baada ya kumgonga ajuza barabarani. Ajuza huyo anapoteza maisha, na maafisa polisi wanapoenda kupekua makazi ya ajuza huyo wanamkuta Lusana akiwa amefungwa ndani, lakini kwa sababu ya huruma ya Anabu anaamua kumchukua Lusana na kuishi naye. Lakini tatizo linaanza pale ambapo Lusana hajui maisha ya dunia ustaarabu hata kidogo, na mara kadhaa Lusana anakuwa anaona taswira za mapepo na mashetani ambayo yanamfanya kuogopa kupita maelezo. Anabu anamuona Lusana ni mwanamke wa ajabu, lakini ni mrembo sana. Lakini kadiri ambavyo muda unazidi kwenda, wawili hao wanaanza kupendana sana. Ila mfanyakazi wa mochwari ambayo imepokea mwili wa mama Lusana anakutana na alama za wale wajombo wa Chakra, na Chapo anampigia simu na kumpatia taarifa bwana mkubwa mzee wa kazi Profesa Kasimu Ali kuhusiana na jambo hilo. Majira ya usiku Lusana anapigwa na uma moja kali kinyama, na kwa uoga maskini Anabu akadhania kuwa bibi ameingia kwenye siku zake. Kumbe ukweli ni kuwa mwili wa Lusana huwaga una tabia ya kutoa sumu kila mwezi kutokana na damu yake kuwa sio binadamu wa kawaida. Akiwa kwenye harakati ya kuhangaika na uma yake, anamkamata mbwa na kumpiga jino liweze kutoa sumu yake. Baadaye bibi Lusana anafunguka wazi kwamba anampenda sana Anabu na wanajumuika kula penzi zito pasipo Anabu kujua kwamba anakula mali ambayo haijui kiundani. Ni sawa na kuvamia mtumbo wa kibwengo. Asubuhi yake na mapema sana Profesa Ali anaamua kwenda kumwaga mchele kwenye kuku wengi. Anamfuata Anabu na kumwelekeza ukweli yetu zaidi. Ila bwana mdogo, penzi la jana la bibi Lusana ni heavyweight kilo 500. Anabu anakataa kuamini maneno ya Profesa Ali. Yule mfanyakazi wa mochwari akamvamia Anabu na kumchapa ngumi kadhaa zilizomfanya Anabu apate majeraha. Bibi Lusana akaona isiwe tabu, kwani kufia penzi shingapi? Lusana anaamua kumuua mfanyakazi wa mochwari na kwenda kusimama baina ya Anabu na Pial, huku akionekana ameshajia na wivu kinyama. Anabu anapojaribu kumgomeza bibi Lusana, ndipo anajionea picha mubashara kabisa. Lusana anamkaba Anabu na kumnyanyua juu. Kwa show hiyo tu pekee inamfanya Anabu kuamini maneno ya Profesa Ali, na ni hapa ndipo Anabu anaanza kufanya utafiti wake kuhusiana na mshoo wake wa Lusana ambaye si mwingine bali ni mzee baba Ifriti. Na wakati Anabu anafahamu jambo ambalo sio la kawaida, watoto wa Ifriti sio watoto wa kawaida hata kidogo, ni kwa sababu mimba zao za mwezi mmoja na si miezi 9 kama ilivyo kawaida. Anabu akaona ubaya ubwela, akaamua kumtafuta Profesa Ali ambaye anawasili akiwa na vijana wake wapate kumshughulikia vyema Lusana. Ila wanapofika tu anawapatia taarifa kwamba amebeba mimba ya Anabu. Vijana wa profesa kumuonea hata huruma, wakamfunga na kuanza kumtesa ili aweze kufa kwa sumu yake mwenyewe. Bibi Lusana analia na kuomba msaada kutoka kwa Anabu, lakini mwamba hakutaka kugeuza shingo yake hata kidogo, wala hakutaka kumuonea kabisa huruma bibie. Akakaza tu na kumwacha kama afe afe tu, kwani nini? Wiki kadhaa zikapita, Piali anamtembelea Anabu na ndipo Piali anapewa ukweli wote kuhusiana na Lusana mwanzo mpaka mwisho. Lakini akiwa anasimulia mkasa wa Lusana, Anabu anajikuta anajutia ni kwa nini aliamua kumwacha Lusana peke yake afe kisa tu alimpatia mimba. Dakika za jioni, Lusana anafanikiwa kujiokoa na kuanza na Profesa Ali. Anampatia haki yake vilivyo. Baada ya kuondoa uhai wa Profesa Ali, Lusana anamfuata Piali ambaye amejeruhiwa na Lusana, ila Lusana anashikwa na uchungu na kuingia leba.
Pia anashindwa kumwacha Lusana afe ni kwa sababu yeye amesomea taaluma ya ukunga. Basi anaamua kumsaidia Lusana kujifungua mtoto. Ila mtoto Lusana anaonekana na kitovu ambacho sio rahisi kutokea. Lusana anakimbia akimwacha mtoto kwenye mikono ya Pial. Anabu anaamua kwenda kwenye kile kijumba kibovu ambacho ilimkuta mara ya kwanza Lusana. Anapoingia tu anamkuta Lusana akiwa na hali mahututi mbaya mbovu. Anabu anajutia yote mabaya ambayo alimfanyia Lusana. Namna pekee ambayo Lusana anaweza kupona ni kumng'ata Anabu, lakini kwa sababu ya upendo wake na mwanae anakubali sumu imtafune yeye mwenyewe. Lakini kabla hajakataa roho, Lusana anamwambia Anabu kwamba mtoto wao ni OG wala sio feki. Hapa anamaanisha kwamba mtoto wao ni binadamu wa kawaida wala sio mtoto kutoka kwenye ukoo wa Ifriti. Ni kwa sababu watoto wote ambao wanatoka kwenye ukoo wa Ifriti ni watoto wa kijini, ila huyo hapa sio mmoja wao. Anabu anakubali kubeba majukumu ya ubaba kwa mtoto wake ambaye amempata na Lusana. Mapenzi yanaga moja kwenye mbili. Kuna watu wanapenda huko duniani, eti kisa tu mtu mmoja amekufundisha dunia, basi unadhani wote wapo hivyo hivyo. Ukihisi hivyo utakuwa umekosea sana. Anabu na Lusana ni moja ya watu ambao wametufundisha mapenzi ya kweli. Na huo hapo ndo mwisho kabisa wa bwana letu ili hapa. Chao.
Hey!